Mnanila Makambi 2022. Mnanila Makambi 2022. Bwana ubariki sana. Nimefurahia sana jinsi ambavyo vipindi vya tokea asubuhi, kipindi cha Pastor Msese kilikuwa kizuri, Pastor Gerard kipindi kilikuwa ni kizuri, hata kile cha saa 11 asubuhi kilikuwa kizuri sana. Bwana aubariki sana. Jana tulipata mgeni aliyetuchangamsha changamsha. Unajua, ngoja niwaambie kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kubuni mambo ambayo yaliyo mazuri yanayotaka kufa. Ndio kazi yake. Kwa hiyo kama utakuja kwenye makambi lakini ukatoka hakuna kitu chochote kilichokugusa, wewe utakuwa ni Mwadventista ambaye ana shida ya kupata nguvu za Roho Mtakatifu. Na katika ulimwengu kuna Waadventista wa aina nne. Waadventista wa aina ngapi? Nne. Waadventista wa aina ya kwanza tuseme ni wale ambao wanakuja kwenye mikutano kama hii ya makambi, wamekuja kupoteza muda. Wakija kazi yao ni kuzunguka zunguka kwenye masoko ya Mnanila huko. Akija dakika 5 ametoka ameenda zake. Akija hapa akikaa akitulia dakika moja anaenda anazunguka zunguka zunguka zunguka, amekuja kupoteza muda. Tuna watu wa aina hiyo, na hao ni wale watu ambao hawajapata nguvu ya Roho Mtakatifu. Hao ni watu ambao wanakuja tu kwa ajili ya kupoteza muda. Hao watu wa namna hiyo hawatakiwi kwenye mikutano ya watu wanaohitaji Roho Mtakatifu. Pamoja na hayo, kuna watu wa aina nyingine ambao wao kila kinachofundishwa wanasema haiwezekani. Pastor Gerard akifundisha haiwezekani. Huyu akifundisha haiwezekani. Pastor Msese akifundisha hicho haiwezekani. Yaani hata tukijifunza haya mambo ya ndoa haya yanayosababisha ndoa zetu ziwe nzuri, anasema hiyo haiwezekani. Mimi kula raha haiwezekani. Yaani kuna watu ambao kwao kila kitu haiwezekani. Na mwingine anafikiria kwamba isipowezekana kwake kwa wote. Nataka nikuambie kwenye kanisa hili kuna watu ambao kwao inawezekana, maana wana Mungu ambaye kwake vyote vinawezekana. Tuna watu wa aina ya tatu ambao wanakuja kwenye mikutano kama hii, kazi yao ni kusisimka. Hiyo nikitoka tu nyumbani nimesikia habari, nikitoka nyumbani nitaenda kufanya kitu hicho. Yaani kuna watu ambao wakisikia habari nzuri wanasisimka, wanajiandaa kwenda kufanya, lakini wakitoka tu nje ya makambi pale wanaachia hapo. Hao wote ni watu ambao wana shida. Lakini watu ambao tunawaita Waadventista wanaokwenda mbinguni, wao wanalipa gharama kwa kila dakika ambazo Mungu amempatia kwenye maisha. Hawana muda wa kupoteza. Wanajua nimekuja kwenye makambi, nimekuja kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, nimekuja patakuwa na vitu vikali vitasemwa vitakavyonichoma na vingine nitaenda kubadilisha, na anachukua gharama yoyote aliyonayo kwa ajili ya kubadilisha hivyo vitu. Nimefurahia sana kuwa na mchungaji wenu huyu. Huyu mchungaji wenu huyu mtumie vizuri, hamtakaa naye vizuri, hamtakaa naye muda mrefu. Mimi sio nabii wala mtoto wa nabii, lakini na mchungaji mzuri ambaye anajaribu, anataka kufanya mambo yaonekane, anafanya mambo kitaalamu, anafanya mambo mpaka tunafurahi. Watu wa namna hii tunataka Waadventista ambao akipewa kazi, akifika kwenye jambo lolote, analipa gharama, analipa gharama. Huwezi ukaja kwenye mikutano kama hii halafu ukatoka kama ulivyokuja, haiwezekani. Utakuwa sio Mwadventista. Mwadventista analipa gharama, anajua hapa nimeacha kazi, nimekuja kupata kitu fulani, na hicho kitu anakifanyia kazi kufa na kupona, Ndiye ambaye tunamwita Mwadventista mzuri ambaye anampenda Mungu wa mbinguni, na ndiyo ambayo yanatuambia. Ndio maana katika Biblia yetu, katika fungu letu kuu ambalo ninalipenda sana, linasema mtapokea nguvu. Mtapokea nini? Nguvu. Lakini hutaipokea tu mpaka atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akija juu yenu mtakuwa mashahidi. Na hasemi watakuwa mashahidi watu wawili watatu, hasemi hivyo. Anasema wote tutakuwa mashahidi. Yaani mimi nitakuwa shahidi, wewe utakuwa shahidi, mama atakuwa shahidi, binti atakuwa shahidi, kijana atakuwa shahidi, kanisa zima. Yaani kanisa la Waadventista wa Sabato, kila mmoja analazimika, sio kwa hiari yake, analazimika kwa neno la Mungu kuwa shahidi. Tena sio kuwa shahidi tu hapa, anasema utakuwa shahidi Mnanila, sawa. Utakuwa shahidi Manyovu yote, utakuwa shahidi, utakuwa shahidi, utaenda kila mahali, na hata utakuwa shahidi mpaka nje ya nchi. Na nyie mna mashahidi ya watu wenu wa hapa ambao sasa hivi wanafanya kazi nchi za nje, tena za kuhubiri Injili. Wamefanya Manyovu, wameondoka, wameenda, wamefanya kila mahali. Mnao tena, mnao wengi sana ambao ni mashahidi katika neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana somo langu la leo linasema misingi ukiibomoa hupati nguvu. Yaani kuna misingi ambayo ni misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo ukiibomoa hiyo, wewe na familia yako mko hatarini. Na kuna misingi ambayo ilikuwa iko misingi iliyo imara, lakini leo imebomolewa, bomolewa, bomolewa, inaanza kuwa flati, na matokeo yake huwezi kupata nguvu, na mimi siwezi kupata nguvu. Misingi ikibomolewa huwezi kupata nguvu. Misingi ikibomolewa familia haziwezi kupata nguvu. Misingi ikibomolewa, hiyo misingi hiyo mizuri ya kanisa la Waadventista wa Sabato inayonifanya mimi kuwa hivi nilivyo, ikibomolewa, hata kama umezaliwa kwenye kanisa, ukibomoa hiyo misingi, ikibomolewa, wewe hata kama wewe ni mchungaji, ukibomoa hiyo misingi, hata kama wewe ni mzee wa kanisa, ukibomoa hiyo misingi, nataka nikuambie huwezi kupata nguvu katika maisha haya. Na misingi hiyo imejengwa katika neno la Mungu. Unajua watu zamani walikuwa wanatufahamu sisi kama sisi ni watu wa neno. Walikuwa wanajua kwamba Waadventista wa Sabato ni wasomi wa neno, na tulikuwa tunafahamika hivyo, na kwa kweli tulikuwa tunalisoma, tulikuwa tunajitahidi na tulikuwa tunajua. Leo Pastor Msesi alikuwa anazungumza asubuhi hapa, anasema mtu akiambiwa habari ya unabii, wale watu wa zamani akiambiwa unabii anajua unabii ni nini. Lakini misingi ikibomoka, nataka nikuambie, misingi ya familia ikibomoka, neno la Mungu likiwekwa kando, misingi ikibomoka, huwezi kupata nguvu na huwezi kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi, na hapo ni kazi ya kila mtu. Ngoja niwaambie rafiki zangu, misingi yetu kanisa la Waadventista wa Sabato imejengwa katika neno la Mungu. Yaani sisi kinachotufanya tutembee kifua mbele bila mtu yoyote hapa anayetumia Biblia kututisha ni kwa sababu tunafuata neno la Mungu. Lakini neno la Mungu likibomolewa kwenye familia, misingi haiwezi kuwa imara. Leo misingi imebomolewa kwa namna gani? Misingi imebomolewa kikamilifu katika utunzaji wa Sabato. Utunzaji wa Sabato. Tena ngoja niwaambie rafiki zangu, wale ambao bahati mbaya mmezaliwa kwenye kanisa, Mkakuta baba ni Mwadventista Msabato, mkakuta mama ni Mwadventista Msabato, ukapelekwa kanisani kwa viboko. Wakati mwingine ukichelewa unafinywa kidogo, hujatoa kafara yoyote kwa kuwa Mwadventista. Usipoangalia utaenda mbinguni kwa tabu ajabu. Yaani usipokuwa na Yesu ambaye ni msingi uliotengenezwa imara wenye nguvu ya neno lake, utaingia mbinguni kwa tabu, kwa tabu. Kwa sababu unatakiwa uwe na Yesu wewe mwenyewe, unatakiwa uwe na nguvu yako wewe mwenyewe, sio nguvu kwa ajili ya kuzaliwa, sio nguvu kwa sababu umekuta wazazi ni Waadventista, wazazi ni wachungaji. Hapana, lazima uwe na nguvu ya kwako wewe mwenyewe, na hiyo nguvu tunayoizungumza ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo siku ya Sabato, wale wanaojiita Waadventista wanaweza wakafanya jambo lolote lile. Wanaweza akaamua anapika siku ya Sabato, anaweza akaamua anaenda ananunua vitu siku ya Sabato, anaweza akaamua ndio siku ya Sabato ndio anaenda ndio anapiga pasi siku ya Sabato. Anaweza akaamua siku ya Sabato ndio anafyagia uwanja, anakwenda kununua kilo 2 za mchele kusudi aje apike. Anatoka nyumbani amechukua pesa zake, anasema nitapitia dukani nitanunua maji, nikifika kanisani nitaendelea kuwa Msabato. Nataka niwaambie, misingi ikibomoka, nataka niwaambie huwezi kupata nguvu, huwezi kupata nguvu. Hii misingi inayobomoka bomoka, unafika kwenye makambi siku ya Sabato ndio watu wanahangaika, wanahangaika, wanahangaika. Nataka niwaambie, unaweza ukafanya makambi lakini yakaisha yasiwe makambi ya Mungu wa mbinguni, yakawa ni makambi ya hapa duniani. Nataka niwaambie, misingi ikibomoka hakuna anayeweza kusimama, maana misingi ikibomolewa nyumba itayumbayumba, nyumba itaanguka kwa sababu ya misingi ambayo imebomolewa. Na misingi ya kwetu kanisa la Waadventista wa Sabato imejengwa katika neno la Mungu. Ikisema siku ya Sabato ni siku maalum isiyotaka mambo ya kwako binafsi, ndio unaenda kufanya shughuli zako. Tulikuwa kwenye mkutano mmoja sehemu fulani, magari ya maji yakaja siku ya Sabato. Nataka nikwambie, gari la kwanza likanunuliwa likaisha, la pili likanunuliwa likaisha, watu wanaingia. Tunataka niwaambie rafiki zangu, wale wanaocheza na Sabato, wale wanaocheza na Sabato wakiwa ndani ya Sabato wanajitengenezea alama ya mnyama wao wenyewe wakiwa ndani. Yaani unajitengenezea wewe kwamba wewe umeshachukuliwa tayari na ukiwa ndani. Na kabla vitisho na mateso hayajaja ya kulazimishwa kuabudu siku nyingine badala ya siku ya Sabato, ukiwa unaivunja ukiwa ndani, nataka nikuambie, ikija wewe utatoka mwenyewe tena mbio. Misingi ikibomolewa, nani atakayesimama? Angalia mambo yako na familia yako. Siku ya Sabato ukuta ndio watu wanachukua, anaenda kupiga viatu kiwi. Siku ya Sabato ndio anakazana kupiga pasi, anakazana, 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 anakazana. Nataka nikuambie, siku ya Sabato haikai kwa ajili ya siku ya Sabato, inakaa kwa ajili ya siku sita zote umefanya nini, ndipo inapokuwa siku ya Sabato. Na msingi mmoja ambao umebomolewa kabisa kabisa kabisa, unabakia kutupwa kabisa, ni msingi wa neno la Mungu ambalo umewekwa katika shule ya Sabato. Shule ya Sabato leo imekuwa ni unataka kwenda usiende. Zamani zetu sisi tukiwa vijana, shule ya Sabato, nikisema nikiwa kijana ni miaka 60 hivi, nikiwa kijana mzuri, ilikuwa Waadventista wa Sabato wanafahamika kwa ajili ya neno, kwa sababu kila mahali, kila familia walikuwa wanasoma neno la Mungu. Na tena kila mtoto, kila familia walikuwa wana lesoni. Kila familia walikuwa wanajifunza, wanakariri mafungo. Kila familia walikuwa watoto wanafundishwa kila siku neno la Mungu kuanzia asubuhi, yani kila asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, baba na mama wanakaa wanasoma neno la Mungu. Lakini leo jiulize, Ni nani wangapi ambao wako serious katika neno la Mungu? Siku hizi watu wanafurahia kuja saa 5:05, saa ya ibada ndio watu wanakuja. Siku nataka nikuambie, ukishafanya hivyo, jua nyumbani kwako misingi imeshaanza kuharibika. Nataka nikuhakikishie, kama wewe kanisani unakuja saa 5 siku ya Sabato, jua wiki nzima kuna matatizo huko nyumbani kwako. Na ndio maana tunasema misingi ikiharibika, ni nani atakayeweza kusimama? Misingi ikiharibika, ni nani atakayeweza kusimama kipindi ambacho tutapitia kwenye vipindi vya majaribu, majaribu ya ibada? Unajua Sabato ni ibada. Sabato sio siku. Sabato ni ibada. Maana amri yenyewe inasema siku 6 fanya kazi, yatende mambo yako yote, maana hizo siku 6 bado zinatakiwa ibada iendelee. Na ibada, kanisa limeweka mpango maalum wa ibada ambao kila mtu anaweza kaufanya, tokea mtoto aliyoko tumboni mwa mama mpaka mtu mzima ambaye anatembea, nayo ni shule ya Sabato. Shule ya Sabato ikiharibika nyumbani kwako, nataka nikuambie familia yako iko hatarini. Familia yangu iko hatarini. Kama una watoto, wewe baba huonyeshi umuhimu wa kusoma neno la Mungu pale kuanzia kupitia kwenye shule ya Sabato. Angalia misingi yako. Angalia, Biblia inasema ukeshe, maana saa usiyojua atakuja na atakunyang'anya taji yako. Atachukua, atakuja kama mwivi, atakuja, atakujaribu, atataka kujua wewe ni Mwadventista wa namna gani. Na kanisa leo, hata sisi wachungaji hatusemi tu mtu, wengi hata kusoma lesoni hawasomi kabisa. Hata kuhudhuria kwenye madarasa wazee wa kanisa hawahudhurii. Tena mabaraza ya kanisa wala hayahangaiki na shule ya Sabato. Wanataka wajenge pasipo na msingi. Wanataka kuwe na kanisa ambalo huku chini kumeharibika, lakini wanataka tupate kanisa lililo bora zaidi, lililo juu. Haiwezekani. Msingi ukiharibika, kanisa haliwezi kuwa imara. Lazima kuweka msingi ulio imara. Angalia namna unavyoendesha mambo yako ya ibada katika familia yako. Na ndio maana kanisa limetengeneza mpango maalum wa shule ya Sabato ambapo kila mtu anashirikishwa kwenye vikosi vya watu 6 mpaka 8. Na hiki ndicho ambacho leo kimetikiswa. Watu wanaona fahari kuja kanisani saa 5. Wakifika saa 5 kanisani wanafurahi kusikiliza, hawataki kujifunza neno la Mungu, hawataki. Labda huku kwenu kuna nafuu, lakini kwenye maeneo niliyotoka mimi pana changamoto. Waadventista wanao siku ya Sabato, ukimwona anakuja, ukimwona tu anavyokuja, anavyotembea, ukimwangalia, hata mtu anayeenda kujisaidia haendi hivyo tu, anakwenda tu, bora liende tu. Nataka niwaambie, kupenda kusikiliza badala ya kujifunza, tunatengeneza kanisa ambalo sio la Waadventista wa Sabato. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la neno, ni kanisa la kujifunza, na shule imewekwa, na hiyo shule ni shule ya Sabato. Ni hiyo shule ambayo kila mtu anatakiwa aingie. Tena hata waliofuta ushirika wanaingia, hata watoto wadogo wanaingia, hata watoto ambao, na tuna masomo mpaka ya watoto ambao hawajazaliwa yako tayari yameandaliwa na kanisa, lakini ndio hayo ambayo hayatiliwi maanani. Nenda kawaulize wangapi wana lesoni, nenda kawaulize, nenda kawaulize wangapi wananunulia watoto wao lesoni, nenda kaulize. Siku hizi tumeanza kwenye makanisa yetu ya huko, baadhi ya makanisa huko Arusha wameanza mtindo tofauti kabisa. Wakisema kubariki watoto, wanamuuliza mama, Biblia yake iko wapi? Yaani unaleta mtoto wa kubariki, wanataka waone umechukua Biblia. Yaani kale katoto ambako akajajua kusema, yaani ambako hata akajajua ni nini, wanataka waone kana kabiblia kake kadogo kako hapo, wanataka waone lesoni. Kabla hajazaliwa unatakiwa kufikiria habari ya mtoto ambaye anazaliwa.
Nina kisa cha mshiriki wetu mmoja ambaye ni mpenzi sana wa shule ya Sabato na anafundisha sana watoto wake. Mtoto wake mmoja anaitwa Angel, akaolewa, akawa ni mjamzito. Sasa yule baba alimfundisha mtoto wake kwamba Mungu anaweza akapeleka mawasiliano mpaka kwa mtoto ambaye yuko tumboni na ukaongea naye. Unaweza kumwambia mtoto nyamaza tuombe, mtoto akanyamaza, akanyamaza wakati wanaomba. Sasa yule baba ni rafiki yangu akaniambia, Pastor, nani mama Angel anataka, Angel ndio mtoto wake. Mama Angel anataka uende ukaombe, binti yake anataka kujifungua, siku zake ziko karibu. Nikaenda nyumbani nikamwambia, nikataka kuomba, akaniambia ngoja kwanza. Akashika tumbo lake huyo mama akamwambia, hebu mtoto nyamaza, na tunaomba, mchungaji anaomba. Nikamwangalia huyo mama ananinyamazisha mimi na mtoto ambaye yuko tumboni. Nikaweka moja kichwani, nikaomba, nikamaliza. Akasema, nikasema amina. Akamwambia mtoto sema amina. Mtoto yuko tumboni. Nikaiacha hiyo, nikasema ngoja hiyo niachane nayo. Nikaenda kwenye shughuli zangu, mimi nazunguka sana Tanzania. Nilipofika siku moja amejifungua baba mtoto, akaniambia kwamba ninataka nikuambie yule mtoto ni wa ajabu, mtoto ni wa ajabu. Nikamwambia ajabu yake ni nini? Akaniambia huyo mtoto nataka nikuambie mama yake anamwambia aombe, alafu mtoto anafumba macho, mtoto ana wiki. Nikasema hayo maajabu hayo lazima na mimi niende nikayaone. Hayo mambo mengine ukiambiwa lazima uende ukayaone. Nikatoka, ninafikiri nilichelewa kama wiki mbili hivi. Nikatoka nikaenda. Kufika yule mama akaomba. Alipoomba mtoto akafumba macho. Mimi nikafumbua, nikasema haya mambo mengine huwezi ukaangalia ukafumba tu macho. Wakati alipofumba, alipomaliza kuomba mtoto akafumba, alipomaliza kuomba mtoto akafumbua macho. Na ndio maana nawaambia jina lake huyo baba mwenye huyo binti ambaye anafanya hayo anaitwa Praise Onesmo. Ninataja kusudi ukimtafuta unaweza ukampata pale Arusha, ni rahisi sana. Sasa nikamwambia hapana, na mimi nataka niombe kusudi nione anasikia maombi yako tu au anasikia maombi ya kila mtu. Nikaomba nikiwa nimefumbua macho, nataka nione je, ame nini atafumba kweli? Nikaanza kuomba tuombe. Nilipofumbua macho nikakuta mtoto mdogo wa wiki 2-3 amefumba macho. Nikaomba nikasema ngoja nilirefushe kidogo nione kwamba je atafumbua macho au vipi. Nikalirefusha nikaomba, nisiposema amina, mtoto akafumbua macho. Hawezi kuongea, hawezi kufanya lolote, lakini amejengewa misingi iliyo imara, misingi ambayo haitikisiki, imejengwa kuanzia chini. Mtoto anakuwa akiwa anamjua Mungu wa mbinguni. Huyo mtoto sasa hivi ana miaka miwili mitatu, lakini ni mtoto ambaye ukimuona tu unajua kwamba pametengenezwa jambo fulani ambalo ni la pekee sana katika maisha yake. Nataka niwaambie wazazi wenzangu, wazazi kina baba na kina mama na vijana, misingi ikiharibika, misingi ya kupata neno la Mungu ikiharibika, hakuna kitakachosalia. Tutazaa watoto ambao sio watoto bora. Tutawalaumu vijana wa kiume na wa kike, tutawaambia hamjafanya vizuri, lakini jiulize, je, wewe baba na mama umefanya nini kuimarisha misingi ya watoto wetu ambao Mungu ametupatia? Misingi ikiharibika, hakuna kitakachoendelea, na misingi inatengenezwa katika ibada, na ibada ya kila siku ambayo Mungu anaitaka ni ibada ya baba na mama na watoto, wanakaa pamoja, wanaomba, wanajadili. Na kanisa letu la Waadventista wa Sabato limeandaa miongozo ya lesoni Limeandaa vitabu, tuna mwinjilisti pale, imeandaa neno la Mungu. Wengine pale kwenye ile meza ya vitabu hawatakanyaga kabisa, wala hawataangalia kuna nini, hawataangalia, wataangalia tu kama vile wana tena hata maiti wanaenda kuangalia, lakini ile pale hawataenda kuangalia, na pale ni hai. Nenda kaangalie, nenda kafanye kitu fulani kusudi upate vitu viwili vitatu vitakavyokusaidia.